Mtangazaji wako si wengine ni MC Drama pamoja na Kingo Master. Tunawakaribisha tena na tena katika kipindi cha NewzBeat. Karibuni tuwe wote hadi mwisho. Okay Master, hebu tupe taarifa, ni kipi kilichojiri kwenye habari za kitaifa?
Ni kwamba serikali yashauriwa kutunga sera ya kudhibiti pombe. Yeah, hapa msikonde wanywaji. Sera hii itawezesha kukidhi mahitaji ya kutunza familia, kuepuka ubakaji na migogoro ya ndoa, na pia unyanyasaji wa kijinsia, watoto kosa malezi, na hii inatokana na tabia za kilevi.
Nasi ni kitu kizuri kitacho wapiga msasa kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya. Okay, watazamaji, macho yote kwenye skrini, tunachokujuza sasa ni kuhusu homa ya ini. Takwimu zinaonyesha hapa nchini maambukizi ya ugonjwa huu yapo juu zaidi ya ukimwi.
Toba, bala gani limetukumba kila kukicha magonjwa ama tumemkosea Muumba? Okay, anyway, emu tupe habari ni ipi kinga na tiba ya ugonjwa huu hatari?
Yasemekana ugonjwa hauna tiba, ila jinsi ya kujikinga tu aisee, hii ni shida. Hii ni kuhusiana na teknolojia. Mamlaka ya ufundi stadi VETA imegundua boti inayojiendesha yenyewe bila nahodha.
Bwana Manuel Bukuku amesema chombo chaweza kushambulia hata kwa mitutu, pia na kamera ya kunasa taarifa na uchunguzi. Sio na stari pongezi, je mwenyewe ndo mgunduzi.
Hii inaonyesha ni jinsi gani teknolojia yetu inakuwa kwa kasi.
Vijana wana science watakiwa kuhakikisha uwezo wao kitaaluma.
Asem, Mheshimiwa Pinda, mkuu wa mawaziri, wataka wanasayansi vijana wa bara hili kutumia rasilimali zetu ardhini kama vile gesi, mafuta pamoja na madini. Mchango wao kitaaluma utasaidia kukuza uchumi wa Afrika pia na Tanzania. Kuelekea uchaguzi mkuu 2015, Mheshimiwa January Makamba atangaza kugombea urais.
Hivi ni kweli unachosema? Maana ulishaonywa kufanya hivyo mapema.
Na Penauye asema hakufanya kosa kuitangaza nia mzima mzima, kajitosa akisema huu ni muda vijana kuongoza dola kwa vipaumbele vya ajira, huduma za jamii, uchumi pia utawala bora.
Umoja wa uongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu wakemea kutumiwa na baadhi ya wanasiasa.
Asei, hasa kwa vijana, huu ni mfano wa kuigwa, tena ni wa kizalendo, tusiwe kama mijibwa. Na hii ni kwanza sasa, tusikubali kutumiwa na wanasiasa.
Sauti za vijana zasikilizwa juu ya ukatili dhidi ya watoto.
Hapa wazazi ndo wahusika, tuuliza kulikoni. Pia na elimu yahitajika kuhusu ndoa za utotoni pamoja na kuonyesha jitihada mbalimbali, ushirikiano kuna kwenye familia na serikali.
Newzbeat inahusika kupinga vikali ukatili. Tujiunge na mtandao wanahabari watoto kupata habari kamili.
Asante studio. Leo nipo hapa katika ukumbi wa Karimjee kwenye mkutano unaohusiana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, na nimepata bahati ya kuongea na baadhi ya wahusika na kusii kuwa pamoja nami.
Serikali ilifanya utafiti ikagundulika kwamba kiwango cha ukatili kikubwa sana, ikaamua kuwashirikisha wadau mbalimbali, wakaunda kikosi kazi taifa kitakachoshughulikia masuala ya ukatili dhidi ya mtoto.
Sisi kama polisi, jitihada ya kwanza tuliochukua ni kulianzisha dawati la jinsia na watoto kwa ajili ya kushughulikia makosa yote yanayoripotiwa yanayohusu unyanyasaji wa kijinsia na yanayohusu ukatili dhidi ya watoto.
Jamii tushirikiane, swala hili sio la mtu mmoja, sio serikali peke yake. Tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto. Ni mimi Zulfa Hali kutoka mtandao na habari watoto Tanzania wa hapa Kinondoni. Asanteni na turudi tena studio.
Vijana wa Kitanzania wameripotiwa kuhusika na matukio ya Al-Shabaab Kenya.
What? MC Drama, tupe habari kamili, na maana vijana wetu ndo wamekosa dili.
I'm so sad. Hizo habari njema na hivi ndivyo ilivyoripotiwa nchini Kenya.
MC Drama, hivi umepata kusikia juu ya mkutano uliofanyika nchini Marekani?
Ya, si ndo ule uliohusisha viongozi wa Afrika?
Yeah, ndo huo tayari umekwisha, na Rais Obama awaga viongozi wa Afrika nchini Marekani.
Hivi huo mkutano ulikuwa na malengo gani?
Yeah. Mada yalikuwa mezani kuimarisha uhusiano wa Afrika na Marekani. Hata hivyo pia imejitolea kusaidia vifaa na walinda amani nchini Somalia. Na sasa ni habari za biashara na uchumi. Serikali Kuanzisha SACCOS kwa vijana. Kwa upeo wangu mdogo, minaona bila bila kwanza SACCOS hazipunguzi tatizo la ajira. Badala yake serikali yatakiwa kuweza kuelimisha jamii juu ya huduma za kifedha. Hebu twende kwenye mapumziko mafupi, na tukirudi ni habari za michezo na burudani. Hii ni kwa wote, vijana mpaka wazee, kwa wale wapenzi wa kipindi cha I Say, ngoja niwape dili kupitia Azam TV, jiandae kwa msimu wa pili. Yeah. Kwa upande wangu shamaliza. Vipi we? Je, una chochote cha kutueleza?
Yeah, kikubwa kilichopo ni kuhusu ile mechi iliyochezwa baina ya wakongwe wa Real Madrid na wakongwe kutoka Tanzania.
Basi sawa, tupe maelezo ya kutosheleza.
Yeah, ni mchezo wa kihistoria ambao hadi Mheshimiwa Rais alihudhuria katika mtanange huu wa kukata na shoka. Hakika ilikuwa burudani kwa wanaopenda soka.
Ya kale dhahabu ikawa iliadhirika, maana kongwe walionyesha kabumbu la uhakika.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tunashukuru kwa kutuazima masikio yako na macho. Tukutane siku nyingine. Bye bye.